Happy Sunday mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Leo ikiwa ni Jumapili, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto atakuwa anahudhuria ibada sehemu yoyote hapa nchini Kenya ambayo yeye angeipendelea. Lakini katika historia ya Kenya mpaka sasa, ndani ya huu utawala wa William Samoei Ruto, hakuna serikali ambayo imewahi kupingwa na kukataliwa mpaka kanisani kama vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na upinzani mkubwa wakati anajaribu kuelekea kanisani siku ya leo kama Jumapili. Kuna baadhi ya makanisa ambayo hapa nchini Kenya sasa hivi, mtazamaji wangu, hayawezi yakamkubali William Samoei Ruto kuhudhuria ibada katika yale makanisa. Kuna makanisa ambayo yamekuwa yakihubiri kinyume na utawala wa William Samoei Ruto, na sio eti wanamchukia William Samoei Ruto, bali ni yale mambo ambayo yanaendelea kufanyika chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. Visa vya utekaji nyara, mtazamaji wangu, katika huu msimu wa Krismasi na mwaka mpya, vijana wengi wametekwa nyara na mpaka sasa hawajulikani mahali ambapo walipo. Serikali imebaki kimya, ni kama hakuna jambo lolote ambalo limefanyika, ili hali Wakenya kila uchao wameanza kuandamana wakidai haki kwa Wakenya wenzao ambao walitekwa nyara na serikali imekana. Na sasa kumekuwa na tofauti kati ya Wakenya na serikali, swali kubwa likiwa ni nani ambaye anaendesha hii shughuli ya utekaji nyara hapa nchini Kenya. Vitengo vya usalama vimekashifu na kupinga kwamba sio vyenyewe ambavyo vimekuwa vikihusika. National Police Service imekataa. Inspector Jenerali wa polisi amesema sio wao wanahusika, na sio National Police Service ambayo imehusika kwa utekaji nyara wa hawa vijana wa Gen Z. Maofisa wa DCI pia na wao wamekana hawajakuwa wakifanya hivyo visa. Lakini mbona serikali haitaki kuchukua hatua na kuwatafuta ni kina nani ambao wanafanya ili zoezi la kuteka vijana nyara? Ni swali ambalo hata kanisa limekuja kujiuliza na kutaka haki itendeke kwa Wakenya ambao wamekuwa abducted. Wiki moja iliyopita, mtazamaji wangu, zaidi ya Wakenya 10 wametekwa nyara na haijulikani mahali ambapo walipo. Hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuachiliwa. Familia hazijui wenzao walipelekwa wapi baada ya kutekwa nyara na watu ambao inasemekana wamekuwa wakitembea na haya magari ambayo yanajulikana kama Subaru. Kwa hivyo mtazamaji wangu, pia pale kanisani hali kwa sasa hivi makanisa yanakashifu hivi vitendo vya utekaji nyara chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. Katika serikali zingine ambazo zimewahi kutangulia hapa nchini Kenya, hakujawahi kuwa na visa vya utekaji nyara kama vile ambavyo vinafanyika sasa hivi chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Nataka nikupe fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza vile ambavyo kanisa linazungumza kwa ujumla, hasa kanisa la Katoliki ambalo ndio linaongoza sasa hivi kwa kumkashifu William Samoei Ruto pamoja na huu utawala wake wa serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka kanisa lilianza kujitenga na serikali ya William Samoei Ruto wakati Rigathi Gachagua aling'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Pia William Samoei Ruto hajaweza kuzitimiza zile ahadi ambazo aliwaahidi Wakenya pale mwaka wa 2022. Kanisa ambalo lilionekana kumsupport William Samoei Ruto na kukubaliana na ajenda zake, ndio hilo kanisa sasa hivi limekuja kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza. Kanisa halitaki kuonekana kana kwamba linanunuliwa ili limsifu William Samoei Ruto pamoja na serikali yake, ili hali wananchi wanazidi kuumia, wanazidi kunyanyaswa, wanazidi kudhulumiwa na serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza huu ujumbe kutoka kwa hawa maaskofu wa kanisa la Katoliki, alafu tutaendelea. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Abduction ama watu kuzolewa au kushikwa kwa sababu ya msimamo fulani au kujieleza kwa uwazi, I think ni jambo limepitwa na wakati, kwa sababu jambo la kwanza, Mwakumbuka wakati wa ukoloni, hayo ndio yalikuwa yanatokea. Mtu unadhaniwa wewe, hata umewaza, umedhani, na unachukuliwa, unapelekwa kuumizwa, kufungiwa na kadhalika. Tunamsihi rais, kama ndiye anajua wanahusika au kama yeyote yule anayenisikiliza wakati huu, it is bringing us back many years before independence. Na haya hatatusaidia hata kujenga confidence ya vijana wetu wa kesho. Kwa hivyo njia nzuri ni hata kama anajulikana, mtu huitwa akaonywa, mtu huitwa akashauriwa, mtu hutafutwa kama yupo ameshikika. Na ukweli ni kwamba kwa sababu ya ile hali ya transition ambao tunayo hivi, watu wengi wanaangalia 2027 itaanza kuhesabika kama njia moja ya kutia watu hofu. Kwa hivyo Gen Z are only trying to be in their season. Their season ni watu waliobobea ki IT, wengi wao ni professionals, ni lawyers, ni mambo mbalimbali, kazi mbalimbali. So they are only using what they have learned to do. Ni kwamba tunahitaji mshikamano wa wote. It's not easy. Kila mtu aanzie alipo. Kuzolewa au kushikwa kwa sababu ya msimamo fulani au kujieleza kwa uwazi, I think ni jambo limepitwa na wakati. Kwa sababu jambo la kwanza, mwakumbuka wakati wa ukoloni, hayo ndio yalikuwa yanatokea. Mtu unadhaniwa wewe, hata umewaza, umedhani, na unachukuliwa, unapelekwa kuumizwa, kufungiwa na kadhalika. Tunamsihi rais, kama ndiye anajua wanahusika au kama yeyote yule anayenisikiliza wakati huu, it is bringing us back many years before independence. Na haya hatatusaidia hata kujenga confidence ya vijana wetu wa kesho. Kwa hivyo njia nzuri ni hata kama anajulikana, mtu huitwa akaonywa, mtu huitwa akashauriwa, mtu hutafutwa kama yupo ameshikika. Na ukweli ni kwamba kwa sababu ya ile hali ya transition ambao tunayo.
Na mtazamaji, sasa hivi William Samoei Ruto inakuwa ni vigumu sana kukubalika pale kanisani ukilinganisha na vile ambavyo kanisa lilikuwa limesimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Kanisa limekuja kugundua ya kwamba William Samoei Ruto ni kiongozi tofauti sana na yule William Samoei Ruto alikuwa ananyenyekea kanisani pale mwaka wa 2022, mpaka kanisa lilimruhusu akafanya kampeni zake kule kanisani. Kanisa likamwombea William Samoei Ruto, na ni kweli maombi yao yalijibiwa. William Samoei Ruto alikishinda kiti cha urais. Lakini sasa kila mtu anajutia mpaka kanisa. Laiti wangesikiza maneno ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba huyu William Samoei Ruto uongozi wake utakuja kuwa mbaya, lakini hakuna mtu ambaye alitaka kumsikiza Uhuru Kenyatta kwa sababu kipindi kile kuna tofauti ambazo zilikuwa zinashuhudiwa kati ya Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto. Na kwa hivyo wananchi wakakuja kumpenda William Samoei Ruto, akapendwa mpaka kanisani na akakuja kukishinda kile kiti. Lakini sasa hivi ni William Samoei Ruto tofauti, amekuwa mtu wa uongo, amekuwa mtu wa fake promises. Haya, visa vya utekaji nyara vinashuhudiwa kila uchao. Mauaji hapa nchini Kenya ya wanawake yanafanyika kila uchao. Na William Samoei Ruto mwenyewe alipoingia tu hivi uongozini alisema kwamba mambo kama haya ya abductions lazima yataisha, extrajudicial killings ni lazima ziishe. Lakini hayo ndio mambo ambayo yanazidi kutendeka sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya. Na kanisa haliwezi likanyamazia utawala mbovu wa William Samoei Ruto. Kesho ikiwa ni siku ya Jumatatu, mtazamaji wangu, vijana wa Gen Z watakuwa wanaingia kwenye maandamano kutoka sehemu zote hapa nchini Kenya. Counties 47 zote tayari wamepanga vile ambavyo watajitokeza kwa wingi kumshinikiza William Samoei Ruto ahakikisha kwamba wale ambao wametekwa nyara wameweza kuachiliwa, kwa sababu hakuna kikosi tofauti ambacho kinaweza kuja kufanya abductions hapa nchini Kenya isipokuwa serikali yenyewe. Kwa hivyo ni jambo ambalo wananchi hawawezi wakakubali liendelee kufanyika. Mawakili, Law Society of Kenya wanakashifu vitendo kama hivi na wako tayari kuingia kwenye maandamano siku ya kesho pamoja na wananchi wengine ili kuhakikisha na kutetea wenzao waweze kuachiliwa mahali ambapo wameshikiliwa sasa hivi zaidi ya wiki moja. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia nakuomba uweze kulike na kushare ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.